Kukupendeza. Yesu nifundishe kukupendeza. Amina, tumsifu Yesu. Wacha tie tu maandiko moja hivi, twende katika kitabu cha waraka wa Petro wa kwanza mstari wa 3, 3:1. Petro wa kwanza mstari wa 3 kuanzia hapo mwanzo.
Kitabu ni Petro wa kwanza 3 kuanzia 1. Nasema kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno, wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno.
Yes. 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 Amina. Amina. Maandiko yanatuambia kadhalika nyinyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno wavutwe kwa mwenendo wenu. Sisi wake tuwatii waume zetu tukiwa pale katika ndoa, wacha tutii waume zetu. Unapotii mume wako, jinsi anavyokuwa anakuona, jinsi unavyomchukulia mwanaume anaweza kubadilika kupitia wewe, ukamvuta wewe mwenyewe. Kwanza kabla sijaendelea, nilikuwa nimesahau kujitambulisha. Kwa majina yangu naitwa kama Judith Ongoro. Mimi ni mama wa watoto watano wanaotutazama katika YouTube, Facebook. Karibuni mpokee haya mafundisho. Ukiwa katika ndoa ni umtii mume wako mahali pale. Mume tunajua ni Yesu Kristo, tunaanza na Yesu Kristo ambaye ni mume zetu wote. Tumeolewa na Yesu Kristo. Alafu unashuka sasa kwa mume wako ambaye ni mume wako katika ndoa. Unapokuwa unaheshimu Yesu na unashuka sasa, utakuwa unaheshimu mume wako katika ndoa, maana una Yesu. Unapokuwa na Yesu ndani yako na unamheshimu, hakika atakuelekeza, atakuheshimu ndoa yako, na utakuwa unaheshimu mzee wako katika ndoa. Na unapomheshimu mzee mahali pale, tukimtii, wacha avutwe na mwenendo wako. Huenda huyu mzee ni mtu hajajua Yesu, ni mtu bado yuko huko nje nje, huenda ni mlevi, bado hajajua, hajatambua Yesu ni nani. Lakini kupitia wewe mama, huenda ukakomboa yule mzee, maana yule mzee huenda huwa ni mlevi, analewa kule, na wakiwa wanalewa kuna kikao wanaketi mahali pale wanazungumuza. Mwingine anasema mimi mke wangu huwa nikiingia ananipokea vizuri, yeye naye anasema wangu ni kichwa ngumu, hata mlango nikibisha si rahisi kufungua mpaka nibishe sana. Lakini sasa mahali pale, kama pengine ulikuwa unafanya hivyo, wewe ndio yule kichwa ngumu, lakini saa hii uko kwa Yesu, wacha uvutwe na mwenendo wako. Saa hii anapokuwa katika ile kikao, anapoingia hata kama ni saa 8 ama saa 5, yule mzee anapoingia katika nyumba, akibisha tu mara moja, mfungulie mlango, mwambie karibu babake fulani, mkaribishe kwa kiti, mvue kama ni viatu, mtolee, mpashie maji ya moto, mpelekee bafuni. Yule mzee mpeleke akaoge. Anapotoka kuoga, muandalie chakula, mwekee hapo juu ya meza, mwambie babake fulani sasa kula. Huenda pengine wewe ulikuwa ushakula, lakini utamwambia mimi nilikuwa nakungojea tule sote kwa pamoja. Utakula na yeye kwa pamoja, ukiwa unambembeleza na kuona jinsi unavyoenenda. Akimaliza unamwambia tuende kitandani sasa. Utavutwa na mwenendo wako, utavuta yule mwanaume. Hakika anapoona vile atabadilika yeye mwenyewe. Maana naona huyu mke wangu pale nyuma alipokuwa hajaokoka, nilikuwa hata nikija kwa nyumba ninabisha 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 mpaka ninachoka, lakini afungui mlango, anafungua ikiwa nishabisha sana. Na nikiingia swali ya kwanza, umetoka wapi? Lakini saa hii aniulizi hiyo swali, nikibisha tu hivi ashafungua mara moja, ananikaribisha kwa upendo, anaanza kunishughulikia. Hakika yule mwanaume atabadilika, atavutwa na huo mwenendo wako, atabadilika. Kwa hivyo wacha tuvutwe na mwenendo wetu na waume zetu.
Akapate kubadilika katika ndoa zetu. Na unapotii mwanaume hivyo, yule mwanaume atabadilika hata awe yuko vipi. Na unapotii hivyo, ukiwa una Yesu ndani yako, unatii hivyo na kunyenyekea, ukiwa unamlilia Yesu, unapiga magoti ukimwombea yule mwanaume. Hajajua Yesu, asubuhi anataka kuondoka kwenda kutafuta. Mwambie babake fulani, kabla hujaondoka njoo, umesahau kitu. Unamwambia wacha nikukabidhi kwa Yesu akutangulie. Si unaona siku hizi watu wanakufa hata majali. Wabidi Yesu, unamuombea mahali pale. Atakwambia pengine mimi nina haraka, unamwambia tu sasa, unatamka tu jambo haraka haraka na unamwacha anaenda. Maana ni yule hajajua Yesu. Usianze maombi kwa kuenda sana, maana yeye hajajua Yesu. Huenda hata kaacha hiyo maombi yako. Omba tu kidogo na umwache aende. Anaporudi unamwambia umerudi mzima mume wangu. Wacha kabla hatujasonga mbele, wacha tuombe. Unamuombea. Sasa yule mwanaume unapomzoesha na ile maombi, kupitia ile maombi unamzoesha, utaona siku moja sasa utajifanya tu sasa wewe pia ni kama unasahau. Atajifanya anatoka na atasema nimesahau, mbona leo hujaniweka kwa maombi? Sasa atafutwa na wewe. Sasa anapokuwa atasema leo nimesahau, hujaniweka kwa maombi, unamwambia nilikuwa nimesahau babake fulani, lakini ulikuwa hujasahau, ulikuwa unataka kumuona vipi tena. Na kupitia hayo maombi yule mwanaume atazoea, akiwa anajua kumbe watu wakiomba Yesu anatenda, na yule mwanaume ataokoka, yule mwanaume atakombolewa kupitia wewe mwenyewe, jinsi unavyoenenda na Yesu wako, jinsi unavyobeba huyu Yesu wako akikuongoza katika ile ndoa. Mwanaume atabadilika, mwanaume atajua Yesu kupitia wewe. Maana wakati ule ulikuwa wewe ni mjeuri, kichwa ngumu, akiingia jambo la kwanza ni wewe saa hii saa ngapi? Wewe unamuuliza saa hii saa ngapi? Kama ambaye wewe ndio mwenye hiyo nyumba na nyumba ni yake, unataka kujua ameingia saa ngapi. Hata mimi nilikuwa hivyo, nilikuwa nikiuliza, akichelewa namuuliza saa hii saa ngapi, na umechelewa umetoka wapi? Sasa swali kama hiyo ulikuwa unauliza, lakini leo hii haulizi. Anapochelewa wewe unamkaribisha kwa upendo. Jambo la kwanza unaanza kumwombea. Una hata kama ni mlevi, unamweka chini, unamtoa viatu, ushamtoa soksi, huku ushampashia maji na mpelekea bafuni, unamwambia twende ukaoge mzee. Akitoka kuoga chakula iko tayari mezani. Kwa nini huyu mwanamume asibadilike? Atabadilika ukiwa umechukua hatua ya kumwombea, na Yesu atatenda. Tumsifu Yesu. Pigia Yesu makofi mengi mazuri. Tukiwa katika ile ndoa, hata watoto wetu pia tuwafundishe kuheshimu, fundishe kuheshima. Si watoto wetu wawe tu wanatuheshimu sisi, lakini watu wa nje wanapowaona hawaheshimu. Fundisha mtoto wako akuheshimu wewe, jinsi ni baba na wewe mimi ni mama. Anapotuheshimu, heshima itembee na yeye. Maana anapoona mama kule nje amchukulie kama yule yule mamake, amheshimu. Isiwe ule mtoto anakuheshimu, lakini kule nje anapotoka anajibishana na watu wakubwa. Hiyo ni kosa heshima. Kwa hivyo tunapokuwa katika ndoa, tufundishe hata watoto wetu pia kuheshimu watu. Tufundishe watoto wetu kuheshimiana heshima hata katika ndoa zetu. Maana unapata wengine mnakaa hapo, lakini watoto wanaheshimu tu mama ama watoto wanaheshimu tu baba, lakini mama hamuheshimu. Hiyo si sawa. Anakuheshimu wewe na baba, lakini nje ukimpata na mtu mzima anatukanana na mtu mzima. Hiyo si sawa. Tufundishe watoto wetu heshima, na hiyo heshima itatembea mwenyewe unapokuwa unaheshimu mume wako katika ndoa na unakaa na wale watoto. Watoto wanaona vile unakaa na baba yao katika ndoa, unaheshimu yule baba yao, watoto pia wanakuwa na heshima tu moja kwa moja. Lakini ukiwa umekosa heshima, hata mzee wako humheshimu, watoto naye wanaenda hivyo hivyo. Tukiwa pale katika ndoa zetu, kuna wazee wetu ambao wanafanya kazi ngumu sana, hii kazi ya mjengo, na pengine wanapokea mishahara Jumamosi. Wewe mama umepewa pesa, umepigiwa hesabu mpaka Jumamosi. Mama wewe siku hizi jambo lilitoka ya credit. Wewe sasa pesa ni credit, credit hapo katikati, haijafika Jumamosi pesa imeisha. Unaitisha Mzee pesa na mzee hana pesa, unampa mzee hali ya kung'ang'ana. Sisi wamama tujue hata kutunza hao wazee wetu, tujue kuwasaidia anapotafuta, anapokupa, tumia ukiwa unamjali yeye pia. Anaposikia amesema hana, ile yako ya mboga huo ukiweka weka, ana hata leo atatembea kwa mguu, namwambia mume wangu leo usitembee kwa miguu, shika hii, fanya fea siku ya leo. Hakika tutafanya hao wazee pia wawe na kutupenda. Sisi wamama tunawasaidia kwa upande huo. Unawacha, usimwache atembee tu. Zile pesa anaokupa ya mboga si lazima awe anakupa pesa nyingi, maana kama ni sukuma huwa ni shilingi 10, akikupa 20 unakata 10 unaweka. Hiyo ni akiba. Kuna siku anakosa, anataka kutembea, anakwambia leo nimekosa. Sasa mwambie babake fulani, leo usitembee, chukua hii, fanya fea. Na yule mwanaume atapendezwa na wewe. Tusiwache tu waume zetu tu wanang'ang'ana na tunawaangalia. Tena kuna jambo katika ndoa. Wewe mama, huenda umezoea tu mume wako kukununulia kila kitu ni mume, kila kitu ni mume, mpaka vitu vya ndani ni mwanaume anakununulia. Wacha hata sisi pia tujali waume zetu tunapokuwa nao mahali pale. Unapoenda sokoni, angalia ukinapopata kamtumba kazuri, mnunulie mume wako, mletee mahali pale, umfurahishe pia yeye. Vitu vya vyombo hizi kama beseni nini, hizo vitu siwachie mwanaume eti lazima yeye ndiye anunue. Wewe kama mama, ng'ang'ana hivyo hivyo na kuweka ile akiba yako. Nunua sufuria, nunua bedsheet. Maana wengine wanaweka shiti imeraruka babake fulani, mpaka baba ndiye ang'ang'ane aende anunue shiti alete, ndio shiti itandikwe kitandani. Tusiwe hivyo. Pigia Yesu makofi kama unanisikia mama na uko mahali hapa. Ile akiba mwanaume anakupa, jiekee kidogo kidogo, na unanunua shiti ya kitanda. Ukiwa mahali pale, kuwa msafi katika ndoa yako. Weka usafi, dumisha usafi mahali pale. Jua kutunza mwanaume awe msafi. Unapoona amevaa hii nguo siku mbili, mwambie leo badilisha. Kuna wengine hawataki kukuua, unamtolea, unamwambia tu leo hii nguo usivae tena, badilisha. Na unachukua hiyo unafua. Tujaribu kuweka waume zetu wawe wasafi. Kuna wanawake wengine hata ikifika asubuhi mwanaume anaenda kazini, mwanaume yuko mbioni amechelewa, na ulijua huwa hakunywi chai. Sasa wewe unalala tu, hautaki kurauka kumshughulikia ule mwanaume. Unajua yeye huwa hakunywi chai, sasa wewe unabaki tu kitandani. Huyu mwanaume anajishughulisha mwenyewe, kama ni maji ashapeleka bafuni, ataoga, vae nguo mwenyewe, ameondoka. Wewe hujui hata mume wako amevaa nguo aina gani, kala ya nguo yenyewe haujui. Hapo haifai. Kwa hivyo mume wako anapoondoka, hata kama huwa hakunywi chai, jaribu kuamka mapema umwangalie. Mwangalie, hata pengine huenda ametoka, shati ya kola amewacha iko hivi. Kule wakienda kuna watu wanawaangalia mahali pale. Wewe kama huwezi kumwangalia, kuna mtu anamwangalia na atamtengezea kola siku ya kwanza, siku ya pili atamtengezea kola, siku ya tatu. Sasa mama, wewe jitayarishe sasa, maana tumechukua kitu hapa ni wateule, tunatembea na wateule. Sasa tunachukulia tu mume wetu, mume wangu ni mteule. Sasa hii uteule umeingia mpaka ukaleta mazoea. Sasa huwezi kuangalia mume wako vizuri kwa kuwa ni mteule. Unajua huyu ni wangu. Mama, tu akili yako mahali pale, shughulikia mume wako anapoondoka, maana kuna watu kule wanawaangalia. Kuna mahali kule huwa wanakula lunch, na hapo kama hujaangalia mume wako vile anapovaa, anavaa tu hivi, anaenda tu hivyo hivyo, atatengezewa nguo kule. Huenda ametoka zipa hakufunga vizuri, yule mama atamwambia, hey, leo mbona umetoka hivi mapema hata zipa hukufunga? Haya, sasa kuna mtu anamwangalia kule, na wewe unalala, wewe unabaki ukilala kwa kuwa alisema yeye hapendi chai asubuhi. Sasa wewe huwezi kuamuka kumwangalia.
Amina.
Tuwe tukiangalia waume zetu, tuwe tukiwatayarisha asubuhi, hata kama akunywi chai, amuka mapema umwangalie.
Kuna watu pia mahali hapa tuko wateule ndio, lakini kuna mtu pengine huenda na marafiki kule. Wewe ulikuwa unalala tu, mume wako akavaa akaondoka. Mwingine kule atakuja kuambia, wajua leo nimeona babake fulani mahali fulani amevaa shati fulani, alikuwa na mtu fulani, mama mwingine. Sasa anapokuletea hiyo jambo na shati, wewe ulikuwa unajua ile shati amejua na akakwambia shati ile, sio utakuwa umemshika. Lakini sasa atakwambia hiyo shati na kweli wewe hukujua. So utakuwa umekamatika mama. Kwa hivyo tuwe tukiangalia mume zetu, waume zetu anapoondoka asubuhi, hata kama akunywi chai asubuhi, amuka na wewe mapema, muangalie jinsi anavyovaa. Kama shati hakutengeneza kola, mwambie leo weka shati yako vizuri, kola haijakaa vizuri, mtengezee. Zipu mfungie, ukimwangalia jinsi anavyovaa, alafu mwambie babake fulani umependeza leo. Hakika anapotoka hata akitembea, yani anatembea akiwa baraka zinamwandama, maana amewacha raha nyumbani. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Mwanaume anapoondoka akiwa amewacha amani nyumbani, hata katika shughuli zake anafanikiwa, maana ana stress nyingi mahali pale. Anajua mume wangu, mke wangu nimemwacha kwa hali ambaye tuna upendo mahali pale, amenishughulikia mpaka akaniombea ninapoondoka. Lakini sasa wewe unabaki ukilala, huu mwanaume umemwacha tu aking'ang'ana mwenyewe mpaka ameenda, na huku unatarajia anaporudi wewe unahitaji pesa. Hiyo ni sawa kweli wa mama? Kwa hivyo tuwe wamama wa kushughulikia waume zetu, kuwajali. Jali mume wako anapoondoka asubuhi, hata kama pengine huwa hapati kinywaji, lakini jitahidi sana huo unamlazimisha apate kinywaji asubuhi. Maana mtu kutembea hivi hivi, kama pengine yuko kwa maombi utamwacha, lakini kama siku hayuko kwa maombi, mtayarishie kinywaji na asubuhi. Hata kama umeenda kulala, basi pika ilale kwa thermos. Asubuhi hakikisha unaona mume wako jinsi anapovaa, ukimwangalia mkiwa unapendeza, amependeza, unamwambia babake fulani leo umependeza. Hakika anapotembea mahali pale, anatembea akiwa na amani, na Yesu anafungua njia tu. Hata kama alikuwa hana kazi, amesema leo natoka tu kwenda kutafuta, atapata kazi, maana ana amani ndani ya roho yake. Pigia Yesu makofi. Mimi sina mengi, yangu ni hayo tu. Mbarikiwe. Wacha tufunge kwa maombi. Asante Yesu.